Ikumbukwe, kila tunachokiwekea hofu chatokana na shetani. Hofu haipo katika Mungu, hofu ipo katika milango ya adui. Tukitaka kushukuru, basi tuna neno tunataka kuliangalia lililotokana na misingi ya imani, kwa maana katika kushukuru tutaona misingi ya imani inayotokana na Mungu. Basi twaweza kumshukuru Mungu kwa sababu twaijua misingi ya imani. Misingi ya imani inatupa kuomba bila kukoma. Misingi ya imani inatupa pia kumjua Mungu katika hali ya kuamini hatusipoona. Twaweza kuamini Mungu hata kwa kusikia maneno wanayonena watumishi. Twaweza kuamini Mungu hata kwa kuangalia kinachoonekana katika matendo ya Mungu. Tusipoona kwamba hili jambo likoje, lakini ukasikia wanaongea watu kuhusu Mungu katika matendo, twaweza kuona na tukaamini. Lakini kuona katika hali ya matazamio ili uweze kufanya imani haiwezekani. Imani inapatikana katika hali ya kuliamini jambo usioliona. Unaloliona ni matokeo baada ya imani kufanya kazi mahali ambapo palikuwa hapaonekani hicho kitu kwanza.